Jeshi la polisi limetangaza kupatikana kwa mtangazaji wa TV3 Gwamaka Francis, mkazi wa Mbezi Beach Africana, ambaye aliripotiwa na chombo hicho cha habari kuwa alipotea mnamo Januari 3 mwaka 2025 majira ya mchana. Taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma imebainisha kuwa baada ya ufuatiliaji ulioanza kwa kukusanya ushahidi na taarifa kutoka kwa watu mbalimbali, jana Januari 5 mwaka 2025 majira ya saa 11 jioni, jeshi la polisi limepokea taarifa kuwa amepatikana na yupo Kitunda nyumbani kwa shangazi yake. Aidha, jeshi la polisi limesema linaendelea na uchunguzi ikiwa ni pamoja na kupata maelezo yake ili kupata uhalisia wa tukio la kutoonekana kwake na baadaye kuonekana akiwa kwa shangazi yake. Uchunguzi huu utatusaidia kupata ukweli kuna kitu gani nyuma yake ili hatua stahiki zichukuliwe kulingana na ushahidi utakaopatikana, imesema taarifa hiyo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota nne ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya tatu. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.